AGGREY, samahani lakini ikikupendeza, natamani kuna kijana fulani ajifunze leo.
Mm. Mm.
Ukiachana kwamba jamii inafikiria kwamba maisha ya kubadilika kwa mtoto wa kiume kwa njia ambayo haipendezi jamii, sababu ni pesa.
Mm.
Kupitia wewe unaweza kuwaambia tofauti na pesa.
Si yani sababu ni pesa kuwa ukiwa duniani kuna kwa mna hela.
No. Tunasema kwamba I don't know lugha nzuri nitumie ni ipi. Watoto wa kiume kuharibika.
Mm.
Hiyo inaweza ikawa imekaa sawa sawa, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Okay, watoto wa kiume kuharibika.
Hakuna cha kuficha, yani wewe ongea unachojisikia kuongea, kwa sababu tunatakiwa mtu ajifunze kupitia hichi tunachokiongea. Kwa hiyo wewe kuwa huru, ongea.
Okay.
Mhm.
Okay, tunasema kwa lugha isiyo
Mm.
na makali, si ndio?
Mm.
Watoto wa kiume kuwa mashoga.
Mm.
Jamii inatazama kwa mtazamo kwamba huyu alikuwa anapenda sana pesa ama alikuwa hana pesa lakini tamaa ya kufanikiwa kwa muda mfupi ilimvuta kwenye hili.
Mm.
Lakini kupitia wewe, ikikupendeza, natamani wafundishe wengine.
Mm.
Ukiachana na pesa, ni kitu gani ambacho kinawavuta vijana wa kiume kwenye haya mambo?
Mm. Sio kweli kwanza. Sio kweli kwanza kuwa eti pesa ndio inamfanya mtoto wa kiume akaenda kufanywa kinyume na maumbile. Sio.
Okay.
Kuna watoto ambao wanazaliwa tayari wako hivyo. Sio, unanielewa? Kuna watoto wanazaliwa homoni zimezidi, wako hivyo.
Yes.
Unamjuaje mtoto wako? Unatakiwa mtoto vile akishakuwa mdogo, ukishaona mtoto anapenda vitu ambavyo sio vya jinsia yake, lazima ujue kabisa huyu mtoto kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe mzazi kumpeleka hospitali kujua kubalance homoni.
Okay.
Kuna wengine, watoto wengine ndo kama hivyo ninavyokuambia, wanaharibiwa na ndugu wa karibu, na kuna wengine wanaharibiwa wengine na wazazi wao wenyewe kwa dhana kuwa mzazi atatajirika.
Oh. Okay.
Imani hizo za kishirikina za nini hivyo.
Za kishirikina. Okay.
Kuna watoto wanaharibiwa na wazazi wao wenyewe.
Oh.
Kuna wengine ndo hivyo visasi vya wazazi kwa wazazi wanaharibu watoto. Kuna wengine ndo hivyo tamaa.
Mm.
Ametoka huko kaona mwenzake anatumia simu nzuri na yeye ametaka, ameenda siku kwa anko fulani naye ili nikupe lazima nikufanyie hivi.
Mm.
Wengine wakitafuta kazi wanafanywa hivyo.
Mm.
Wako vijana wengi mimi wananitafutaga, oh nilikuwa natafuta kazi ndo nimeenda nimefanywa hivyo sijui nini yani kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa sababu.
Okay. Mm.
Sio yani mtu tu ana tamaa basi ndo ameenda tamaa zake ndo zime, hapana.
Mm.
Ingekuwa mtoto wako hapo ungesema kuna tamaa.
Mm. Okay.
Sio tamaa tu. Kuna wengine wanazaliwa wako hivyo. Ila sasa unaangalia jinsi gani. Ndio maana naomba kila kitu ukitaka kusaidia au ukitaka kufanya nini, lazima utumie kwanza hekima, na kabla hujaingia inabidi umuombe sana Mungu, la sivyo unaweza kuonekana wewe mtu wa ajabu kweli.
Mm. Wow. AGGREY, ukipata nafasi ya kumwambia neno kijana, utamwambia nini?
Kijana yeyote,
Yes.
kijana, simama kwenye zamu yako, simama kwenye nafasi yako, simama kwenye majukumu yako, usiogope majukumu.
Okay. Ndio.
Mtoto wa kiume, kaa kwenye majukumu yako, jua wewe ni baba wa familia ujae.
Yes. Yeah.
Simama ukitegemea, ukijua kuwa kuna familia nyuma inakutegemea, wazazi pia wanakutegemea. Tusiwaumize wazazi wetu jamani, wamechoka. Wazazi wetu mioyo yao imepondeka pondeka, sisi ndo wa kuwafariji.
Wow.
Tuwasaidie wazazi wetu. Kuna wazazi wetu wengine wanakufa kwa ajili ya tabia zetu. Kuna muda ufike sasa tuseme basi inatosha kwa maumivu tuliowapa, inatosha sasa. Mungu naye pia atusamee na wazazi pia watusamee, tulinde familia zetu, tujenge taifa letu.
Yeah.
Vijana, muda wako ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa, iwe Muislamu iwe Mkristo.
Ndio.
Mungu wetu ni wa pekee, Mungu wetu ni wa bure, Mungu wetu ni wa rehema. Ukienda kwa unyenyekevu, ukiomba anakupa.
Yes.
Anaweza, yani hata uwe na dhambi ya namna gani, Mungu wetu sisi ni anasafisha kila kitu, na unaanza upya. Inatakiwa tu ujitambue, mimi ni kijana, nahitaji kufanya kazi, nahitaji kuwa na familia, yani uwe umenyoka hivyo tu.
Yes. Wow. Hongera sana.
Asante sana.
Mimi nimefurahi kuwa na wewe leo. Lakini AGGREY, unatamani siku moja ukumbukwe kwa lipi kwenye mioyo ya watu?
Kwa mabadiliko makubwa ambayo nitayofanya kwa vijana. Yaani nataka siku moja kuna mzazi aseme mtoto wangu alibadilika kwa ajili ya AGGREY.
Wow.
Familia yangu ilipata mafanikio kwa ajili ya AGGREY.
Wow.
Nataka pia kuna siku kuna kijana aseme mimi nilibadilika kwa ajili ya AGGREY.
Wow.
Yes.
Na iwe hivyo.
Naomba sana Mungu anisaidie. Naomba sana Mungu anipe hicho kibali kwa kweli. Yaani
Mungu atakusaidia na itakuwa hivyo.
amina.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante sana.
Mimi nimefurahi kuwa na wewe leo.
Ni pia.
Lakini AGGREY, kwa mama ambaye ana kijana wake ambaye anatamani aje kwenye foundation yako, anafikaje kwako?
Anafika, mimi namba zangu hamna, sidhani kama kuna mtu ambaye azifahamu namba zangu. Zipo Instagram namba zangu. Anicheki, tutawasiliana kwa sababu taasisi ipo ingawa bado haijasimama kivile.
Sasa kuna mama ambaye anaangalia The Spirit halafu hana hiyo Instagram, anatamani umwambie.
Okay, nitapatia namba zangu.
Sifuri ngapi?
0712 31 6278.
Na Bwana akubariki sana.
Amina, amina.
Amina. AGGREY, unampenda mwimbaji gani wa nyimbo za Injili?
Nawapenda wote.
Okay, ni wimbo gani unaupenda?
Napenda kuna nyimbo moja ya Upendo Nkone naipenda sana. Ziko kama mbili lakini hiyo nilikuwa naipenda sana, imenitoka kichwani.
Imekutoka.
Ila naipenda tu ile hapa nilipo ni kwa neema yako tu, nimefika ni kwa nguvu zako tu, nilipotoka ni mbali sana.
Aha. Wow. Hapo ndo mbona haja kupe collab kwanza.
Na yule mama mimi nampenda sana toka zamani, nampenda, anaimba.
Hongera sana na ubarikiwe.
Asante sana.
The Spirit Show.